Tai Media. Ulipo tupo, twende pamoja.
Katika sehemu ya kwanza ya makala inayoangazia siku ya mwanamke duniani, ulisikia na kutazama uwezo na nafasi ya mwanamke katika siasa. Sehemu ya pili tunaangazia uwezo na ujasiri wa mwanamke katika utawala na kusimamia majukumu yake ndani ya jamii. Mimi ni Gabriel Mbwile. Dr. Tulia Ackson ni moja kati ya wabunge wanawake nchini Tanzania ambaye tangu achaguliwe kuwa mbunge na kuwawakilisha wananchi wa jimbo la Mbeya mjini ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha anasimamia na kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Dr. Tulia Ackson licha ya kuwa spika wa Bunge la Tanzania na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, lakini mwanamke huyu amekuwa akionekana kutoelemewa na majukumu hayo, na daima utamshuhudia akiwa nchi moja hadi nyingine, na akimaliza majukumu ya dunia utamuona anatekeleza majukumu ya ndani ya nchi yake ya Tanzania, na akimaliza hayo mapema tu haraka utamuona ndani ya jimbo lake kushiriki na wananchi katika dhiki na raha.
Why is it that it's looking like I have met this person and therefore the president of IPU has all of a sudden become a monster? Please treat me with dignity the same way I am treating with you with dignity.
Hairuhusiwi kupiga sarakasi humu ndani. Na kwa muktadha huo huo asije mwingine akafanya jambo ambalo linaashiria kwamba anachangia kwa namna ambayo nimeshatoa hapa maelekezo. Sasa huyo atakuwa anataka tuchukue hatua zingine na tutafanya hivyo.
Katika pitapita zangu nimekutana na baadhi ya wakazi wa jiji la Mbeya ambao walikuwa na haya ya kusema.
Mimi kwa jina naitwa Maria Johnson Mwakajonga. Tumeona maendeleo, vijana amewawezesha, wako barabarani, wana bajaji, wako vizuri. Kidogo amesaidia kupunguza hata ujambazi, maana vijana wana vitendea kazi.
Wana Mbeya hatukukosea kumchagua, pamoja na kwamba ni binti na ana umri mdogo, lakini ametupa heshima kubwa sana wana jiji la Mbeya, na si jiji la Mbeya tu, wana mkoa wa Mbeya, kwa sababu tokea tumeanza kujitawala, tokea kujitawala kama kutoka Tanganyika mpaka sasa hatujawahi kupata mbunge, au tuseme hatujawahi kupata spika wa bunge. Tunachompenda na kumuunga mkono sisi kama wazee wake, pamoja na madaraka yote aliyonayo hayo makubwa kitaifa, tunampenda binti yetu kwa sababu hana tabia ya kujiinua inua kwamba mimi ni spika, sijui mimi ni nani. Yeye kila wakati ni kujishusha tu mbele za watu, na ndio maana wana jiji la Mbeya wanasema tumepata mtu. Ni mtoto, ni mbunge mtulivu, msikivu, na tokea alipoingia shika ubunge wa jiji la Mbeya, mabadiliko mengi tumeona ya maendeleo kuliko walivyotoka au wanaojiita walikuwa kwa rais wa Mbeya. Kwa hiyo ni binti ambaye tunamwamini sana sisi, tumeshiba naye.
Wapo wanaosema kazi za Dr. Tulia hazifananishwi na mbunge yeyote kuwahi kutokea ndani ya jimbo la Mbeya mjini. Pia wapo wanaosema kwamba ana kila sifa ya kuendelea kuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa miaka mingi zaidi.
Kwa majina naitwa Joel Yona, ni mkazi wa Mbeya mjini, ambao kama mwanzo alikuwa sio kama ukilinganisha na sasa hivi, ambapo mwanzo alikuwa hapajaendelea kama ukilinganisha na wakati huu.
Tofauti tofauti anazozidisha kupitia kwa vijana, matamasha ya mpira. Pia hiyo mifuko yake ya kutoa misaada kwa wazee, kuwajengea nyumba wazee. Hivyo unaona mambo mengi tofauti tofauti anayojitahidi.
T. Samson Ngoma. Kwanza katengeneza barabara, kina mama wakubwa kama sisi, katuletea bima, vijana kawaletea vitu vingi, mfano bajaji, pikipiki, mikopo. Haiwezekani, kwani aende jimbo lingine? Mimi nitakuwa nimepata pengo, kwa sababu Tulia ni mtu mwema kwetu, hasa hasa kina mama. Katuweka kipao mbele sana.
Hivi karibuni ametoa bima za afya bure kwa zaidi ya wananchi 9,000 na hii imekuwa ni desturi yake tangu aingie madarakani.
Serikali ya awamu ya sita inafanya kazi nzuri sana ya kuboresha miundombinu ya afya. Na katika utekelezaji huo wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, sisi tunaendelea kuwasaidia wananchi ili waende sasa wakapate huduma bora katika vituo hivi vya afya, katika zahanati hizi zinazojengwa, katika hospitali yetu ya wilaya. Si mnafahamu jamani, sasa hivi tuna hospitali yetu ya wilaya iko Igawilo. Zamani hatukuwa nayo, pesa nyingi zimekuja pale ili Mbeya mjini tuwe na hospitali ya wilaya. Lakini Mbeya mjini pia tumebahatika, hospitali ya mkoa iko hospitali ya rufaa ya mkoa iko hapa Mbeya mjini. Meta ile hospitali ya rufaa ya kanda kwa upande wa wanawake iko hapa Mbeya mjini. Hospitali yetu ya rufaa ya kanda iko hapa Mbeya mjini. Kwa hiyo tumebahatika. Sasa tunapoyafanya haya ni ili kuhakikisha ile miundombinu ambayo serikali imetuletea wana Mbeya mjini iweze kutumika na sisi tupate huduma. Sasa ili tuweze kupata ile huduma lazima tuwe na bima ya afya.
Akiwa katika kikao cha ndani cha madereva bajaji, Dr. Tulia Ackson akajikuta anashindwa neno la kusema kwa dakika kadhaa baada ya vijana hao kumuomba kuendelea kwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Na si madereva bajaji pekee, madereva pikipiki nao wakaona hapana, isiwe naungua. Wamelazimika kuchanga fedha atakazozitumia kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya ubunge.
Tunakutuma na mnasema eti sijui muda wa kampeni bado sawa, ila kumtuma mtu si dhambi. Tunataka tukutume kama mwana bodaboda mwenzetu. Bodaboda! Hii wazee ni milioni. Sasa Wasai wanakaa na kibunda. Hii ni milioni. Ndugu zangu, hii ni kwa ajili ya kumtuma. Ndio. Kabarabara yako umesema katakuja mkuu. Sasa tunataka kaje hapo. Sasa ili uende tena.
Viongozi wa serikali mkoa wa Mbeya nao wanasema nini kuhusu utendaji kazi wa Dr. Tulia?
Na niwaambieni tu kwamba wana Mbeya mjini mna mbunge na sio pazia. Niwaambieni nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Mimi nimesoma na naelekea kuhitimu. Nimehitimu kwa kupata A kwa kujifunza kutoka kwa Dr. Tulia kama mbunge mahiri katika jimbo hili la Mbeya mjini. Niwaambieni nisiwaambie tena? Leo hii tunagawa vitambulisho zaidi ya watu 9,000. Niwaulize, wapi mmewahi kusikia mbunge anatoa bima za afya kwa ajili ya wananchi wa jimbo lake ndani ya nchi yetu ya Tanzania kama sio mbunge wa Mbeya mjini na sio mwingine Dr. Tulia Ackson? Piga makofi na vigelegele kwake. Lakini niwaeleze jambo lingine. Tunafanya jambo kubwa sana. Na mimi niwaambieni wana Mbeya mjini, nimeona hapa asilimia kubwa kina mama, kina baba, wazee. Sisi leo tunapewa vitambulisho hapa vya bima ya afya. Tunachotakiwa kukifanya mwaka huu 2025 Mnakifahamu. Mwenye macho haambiwi tazama. Mnapaswa kutoa shukrani za dhati kwa kumpa kura nyingi na za kishindo Dr. Tulia Ackson kwenye uchaguzi ujao. Wanaosema kwamba Dr. Tulia tunakwenda kumchagua kwa kura za kutosha 2025, nyosha mkono juu wote wananchi.
Tunaelekea siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Dr. Tulia Ackson anabaki kuendelea kuwa kielelezo muhimu cha maendeleo, uwajibikaji, utawala bora na kufuta dhana ya kuwa mwanamke anaweza mpaka awezeshwe.
Kwa kuwili na tuna popote popote popote, songa mbele.
Ulipo tupo, twende pamoja.